Of course grupu ni gumu. Unajua haya mashindano ni mashindano ya kushirikisha mabingwa wa nchi pamoja na wale ambao ni washindi wa pili. Baadhi ya nchi inaleta timu mbili, kuna baadhi ya nchi ambazo zinapeleka timu moja, lakini group stage wakati wote ni mashindano magumu, na tukutana na timu ambazo tunaamini kwamba zimepita katika mchujo ambao umeweza kutufikisha mpaka hapa tulipo.
US Gendarmerie ya Niger, lakini pia ASEC Mimosas walikuwa na ubora fulani kwa miaka kadhaa. RS Berkane ambayo pia ina mchezaji wenu wa zamani Clatous Chota Chama na yule aliyetokea Yanga Tuisila Kisinda. Kwa kiasi gani mnaweza mkawa na faida ya kucheza na timu ambayo baadhi ya wachezaji na makocha mmewakutana nao kwenye stage kama hizi kwenye Champions League ya Afrika ikawapa nafasi kubwa ya kufika mbali zaidi?
Inaweza kuwa na faida na hasara, kwa sababu hata wao wanaijua Simba. Berkane wanafundishwa na Ibenge. Ibenge tumekuwa tukikutana na timu yake ya zamani ya AS Vita kwa mara kwa mara. Na kwa hiyo anajua wachezaji wa Simba na ujua wachezaji wa Simba ulivyo. Vile vile sisi tuna bahati kwamba hata RS Berkane tulikuwa tuna uhusiano nao mzuri. Hata tulipokwenda kwenye kambi yetu kule Morocco, wao ndio walikuwa wanatuhost tukiwa Morocco na tukicheza nao baadhi ya mechi za kirafiki. Kwa hiyo ni timu ambayo wanatujua na sisi tunawajua vizuri. Kwa hiyo shida inakuja kwenye timu kama ASEC Mimosas ambayo imekuwa haipo sana kwenye ramani za Afrika, lakini huwezi kuiondoa. Ni timu ambayo inatoka kwenye nchi kubwa ambayo inafanya vizuri kwenye mpira katika Afrika, nchi ya Cote d'Ivoire. Vile vile timu ya Niger. Niger ni timu ambayo haijulikani sana, lakini ni timu ambayo imeisumbua hata Ahly katika kwenye playoff. Kwa hiyo ni grupu ambayo itakuwa ni grupu gumu, lakini mwisho yote ni kwamba lazima uchange karata zako vizuri kuhakikisha kwamba unatoka kwenye grupu na kwenye hatua inayofuata.
Na pengine baada ya draw hii sasa, nini ambacho kama bodi itaanza kukifanya? Wanachama na mashabiki wa Simba wangependa kufahamu, Mulamu ukiwa ni mjumbe wa bodi ya wakurugenzi.
Kwa hiyo matayarisho ni ya kawaida tu, kwa sababu Simba sio wageni kwenye haya mashindano na hizi kalenda zinajulikana kwamba tarehe ya 28 mwezi wa 12 kutakuwa na draw na mashindano yataanza kuanzia tarehe 12, 11, 12, na 13 katika mwezi wa Februari. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo yanajulikana, mwalimu anajua, wachezaji wanajua na watu wote wanajua kwamba kuna mashindano ambayo yako mbele yetu na ambayo yanategemea kuanza katika mwezi unaofuata baada ya mashindano ya AFCON.
Okay, na Mulamu sasa tunaona sasa bodi mkiendelea ku adjust, mkiendelea kupambana kuitengeneza timu ya ushindani. Kuna baadhi ya taarifa za wachezaji kusajili, pengine mmejiandaa kiasi gani usajili, mnazama wapi hasa kuendelea kuiweka timu vizuri zaidi kwenye michuano hii ya kimataifa?
Kwa kimsingi mwalimu ndio anatoa pendekezo la kusajili, lakini changamoto ya kusajili kwenye dirisha dogo ni kwamba unahitaji mchezaji ambaye hajacheza kwenye haya mashindano ili uweze kumtumia kwenye haya mashindano, kitu ambacho kuna changamoto kwa quality ambayo wachezaji wa Simba wanahitaji. Maana yake ni kwamba ni vigumu kupata mchezaji ambaye hajacheza kwenye haya mashindano. Hiyo ni changamoto ya kwanza. Kwa hiyo ukitaka mchezaji, maana yake upate mchezaji ambaye hajacheza kabisa katika haya mashindano ambayo haipo Afrika, umeelewa? Kwa hiyo kuna changamoto kama hizo, na vile vile wewe ukimbia tu kusajili, unasajili, unamtoa, unamleta nani? Na je, ukimleta anaweza kukupa yale ambayo yule ambaye unamtoa ambayo anaweza hawezi kupatia. Kwa hiyo hivi vitu ambavyo ni vya kiufundi zaidi ambavyo mwalimu anaviangalia ili kuona jinsi gani ya kuweza kuona tapita vipi kwenye dirisha dogo.
Kwa mfano kwenye timu yoyote mchezaji anapokuwa na majeraha kwa muda mrefu, wakati mwingine klabu wao ina opt ya kumtoa kwenye usajili na kuleta mwingine. Anahusishwa Tadeo Lwanga, lakini pia Fraga nyota wenu anahusishwa kurejea Simba ambaye hajacheza kwenye michuano kama hii. Pengine inawezekana likatokea hilo.
Tadeo Lwanga hana majeraha muda mrefu. Tadeo Lwanga alikuwa na jeraha ambalo ameshapona, sasa hivi yuko nchini, amekuja kujiunga na timu. Kwa hiyo swala la Tadeo Lwanga halina nafasi kusema kwamba mchezaji ana injury ya muda mrefu. Kwa ni mchezaji ambaye alikuwa amepewa nafasi ya kupumzika aweze kufanyiwa matibabu ambayo matibabu yake yamekwisha, kama ilivyokuwa kwa Mugalu ambaye naye alipewa muda wa kupumzika na kufanyia matibabu na amekuwa yuko tayari amerudi kwenye timu.
Na kwa hiyo Fraga tutarajie pengine kwa mbeleni zaidi.
Siwezi kumzungumzia mchezaji ambaye tayari shakuwepo Simba ameondoka. Hatujui mwalimu yeye atataka kufanya nini kwenye timu yake, inamtegemea na sasa yeye atakavyoiangalia timu na kuona kama kuna mapungufu kwenye maeneo gani, tena atapropose.